Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi faradha alayna ta'alluma shara'i'a ad-din. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake ametujumuisha tena katika somo letu la fiqhi katika kitabu Al-Fiqhu Al-Manhajiyu ala madhhabi al-Imam Shafi'i, tukiwa katika mjaladi wa kwanza. Tuliendelea na darsa zetu katika wiki iliyopita. Kwa wale tunaokwenda sambamba kopi zetu, tukasimama katika namba 20. Katika namba 20 ilikuwa tuondokee katika adillatu dhalika minal Qur'ani was sunna, lakini turudi nyuma kidogo ili tuweze kupata muelekeo ulio sawasawa na adillatu dhalika minal Qur'ani was sunna. Tunarudi katika karibu ya katikati ya huo ukurasa, tunaanza katika neno linalosema wa ahkamul fiqhi lislami, wa ahkamul fiqhi lislami kulluha, hukumu za fiqhi ya Kiislamu zote, hukumu zote za fiqhi ya Kiislamu tustanadu, hutegemezwa hukumu hizo zote ila nususi lqurani wassunna. Tegemeo la hukumu zote za fiqhi ya Kiislamu zinategemea katika nasi ya Qur'ani, nasi kwa maana ya aya za Qur'ani, wa sunna, na nasi ya hadithi za Bwana Mtume. Kwa hivyo tunapozungumza ilmu ya fiqhi, wazee wetu walikuwa na msemo mashuhuri, alfiqhu almustanbatu min alkitabi wa sunna. Hili ni neno maarufu kwa watu wa ilmu ya sheria ya dini. Kwa hivyo fiqhul islami inategemezewa katika nususi alqurani wa sunna wal ijma'i wal qiyas. Hii ndiyo misingi ambayo ilmu ya fiqhi ya Kiislamu humo ndiyo katika masdari yake. Fil haqiqati, tuko pamoja eh? Yurjaani wal ijma'u wal qiyasu, wal ijma'u wal qiyasu, maneno yanaanza upya hapo. Wal ijma'u wal qiyasu fil haqiqati, katika uhakika, Yarjiani ila alqurani wa sunna. Ijmai inarudi katika Qurani, kiasi inarudi katika Qurani. Kwa hivyo misingi ya ilmu ya fiqhi inategemea Qurani na Sunna. Hata kama kule tulisema kuna Qurani, kuna Sunna, kuna ijmai, kuna na kiasi, lakini kimsingi hii ijmai na kiasi zinarudi katika Qurani na Sunna. Wanawazuoni hawawezi kukubaliana isipokuwa kwa mafunzo walioyapata katika Qurani. Hapawezi kufanywa kiasi isipokuwa kwa hukumu iliyokuja katika Qurani au hadithi, ndiyo tunafanya kiasi na hukumu nyingine iliyokuwa haikuja katika Qurani na Sunna. Tukaja tukasoma fa idha stabaha almuslimuna. Hapa nilisema tupafahamu vizuri sana. Fa idha stabaha almuslimuna, ikiwa Waislamu watahalalisha, wataona ni halali, tarka ahkami alfiqhi alislami, kuacha hukumu za fiqhi za Kiislamu, wakaona hazina umuhimu hukumu zilizokuja za fiqhi za Kiislamu hazina nafasi katika maisha yetu. Wakisema hivyo, faqad istabahu tarka alqurani wa sunna, kwa maneno hayo watakuwa wamehalalisha kuacha kuitumia Qurani na sunna za Bwana Mtume, kwa sababu ukiikataa fiqhi ndio umeikataa Qurani. Kwa nini? Hii Qurani na sunna ndiyo tegemeo la hiyo ilmu ya fiqhi. Nadhani tumefahamiana. Tayib, na kwa maana hiyo waatalu bidhalika majmua dini lislami, na kwa kuzikataa hukumu za fiqhi za Kiislamu watakuwa wameikataa Qur'ani na Sunna. Wakati huo huo watakuwa wameinyongesha kwa ujumla wake. Nini wamenyongesha? Ad-dini lislami, mkusanyiko wote wa dini ya Kiislamu utakuwa hauna maana tena. Ndiyo neno taatil. Walam yaud yanfauhum, wala haitarejea kunufaishwa Waislamu hao, an yatamassaku bilmuslimina, kukamatana na ule Uislamu, an yatamassaku bilmuslimina au yaddau limana, kule kusema kwao Waislamu wao kutakuwa hakuna faida yoyote, wala kusema kwao waumini kutakuwa hakuna faida yoyote. Ili mtu awe Muislamu ni lazima asalim amri katika hukumu za Allah. Ili mtu awe muumini ni lazima asalim amri katika hukumu za Allah, na hukumu za Allah wanawazuoni wamezitoa katika Qur'ani kwa kutuletea katika fiqhi lislami ili papatikane uwepesi wa kuzifahamu. Sio watu wote wanaoweza kufanya istimbati kutoka katika aya au hadithi wakaleta hukumu. Tunafahamiana? Lianna al-imana fi haqiqatihi, kwa sababu imani katika uhakika wake huwa tasdiqu billahi ta'ala, imani ni kumsadikisha Allah tabaraka wa taala, wa bima anzala fi kitabihi, na imani kusadikisha kile alichokiteremsha Allah katika kitabu chake, wa fi sunnati nabiyihi, Na imani kuamini kile kilichokuja kikabainishwa na sunna za mtume wake. Walislamu lhaqiqiyu, na Uislamu wa hakika, yuuna, panakusudiwa Uislamu wa hakika, ataata, ili mtu awe Muislamu wa kweli awe na sifa ya taa, wal imtithal, awe mfuasi kamili, likulli ma jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallam, awe anayafata yote yale ambayo kwamba Bwana Mtume sallama amekuja nayo, an rabbihi azza wa jalla, ma'al idhani waridha. Idhani waridha maana yake kusarenda na kusalim amri. Huyu ndio atakuwa Muislamu wa kweli. Sawa. Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hawezi kuwa muumini mmoja wenu mpaka yale mapenzi yake yawe yanapenda kuyafuata yale aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Hapo ndiyo mtu atakuwa muumini. Wa ahkamu lfiqhi lislami, hukumu za fiqhi za Kiislamu, thabitatun, zimethibiti, la tatabaddalu, hazibadiliki hukumu hizo, mahama tabaddala zamanu, muda wowote wa kubadilika zama. Miaka 10 iliyopita hukumu ni zile zile, miaka 100 iliyopita hukumu ni zile zile, wakati wa Mtume hukumu ni zile zile, hazibadiliki kwa kubadilika zama. Vile vile wataghayyar, wala hazigeuki kwa sababu zama hizi ni nyingine, kama tunavyozishuhudia hukumu za kidunia zinavyobadilika mara kwa mara kwa matakwa wa wenye dunia yao. Tumefahamiana eh? Wala yubahu tarkuha, zingatia neno hilo, wala yubahu tarkuha, hapahalalishwi kuziacha hukumu za fiqhi za Kiislamu bihalin minal ahwali, kwa hali yoyote hairuhusiwi kuziacha hukumu zilizokuja za kisheria za Kiislamu, hairuhusiwi. Adillatu dhalika, ushahidi wa kwamba hairuhusiwi kuiacha hukumu za fiqhi za Kiislamu, ushahidi uliokuja minal Qur'ani wa sunna, kutoka katika Qur'ani na sunna. Wal adillatu ala wujubi iltizami alfiqhi, dalili za uwajibu wa kulazimiana na sheria za kifiqhi, watamasuki bi ahkamihi, na kukamatana na hukumu za sheria za kifiqhi, kathiratun jidda, dalili ziko nyingi, fil kitabi wa sunna, zimeelezwa katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume. Amma fil kitabi, ama katika Qur'ani, faqad qala Allahu ta'ala ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Hapa tunawajibishiwa kama tukitaka kuuza, kama tukitaka kununua, kama tukitaka kukodisha, kama tukitaka kuongoza, kama tukitaka kuozesha, chochote kile Mungu anatuwajibishia kwa kutwambia ittabi'u ma unzila ilaikum, sheria na hukumu zenu zifuateni kupitia kitabu mulichoteremshiwa. Huko ndiyo kwenye hukumu sahihi na huko ndiyo kwenye hukumu halali.
Hukumu nyingine zote zitakazokuwa hazikutoka katika kitabu na sunna, hata kama dunia itasema ni hukumu halali, hizo ni hukumu batil, alafu ni hukumu za haram na hazifai kuziita hukumu za halali. Dunia inaweza ikasema hivyo, lakini sisi tunauzungumza Uislamu na Waislamu. Tumefahamiana? Tayib, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Kwa hivyo katika mambo yenu yote zifuateni hukumu zilizoteremshwa kwenu, min rabbikum, wala tattabi'u min dunihi, musifuate hukumu zilizotokana na watu wengine, auliyaa, mkawafanya hao ndio wapenzi, hukumu zao mkaziona ndio hukumu. Allah anatukataza, na hapo ndiyo pana ushahidi wa kulazimishwa kushikamana na hukumu za fiqhi islami. Tunakwenda pamoja. Hiyo Al-A'rafu. Kauli nyingine ya Allah katika Suratu Nisa, anaapa Mola wetu mtukufu, fala wa rabbika, hapana nnaapa Muhammadi, na muapia Mola wako, la yu'minuna, watu hawatasifika na sifa ya kuwa ni waumini, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe kuwa ndiyo hakim, kwa maana waridhike na hukumu ulizokuja nazo wewe kupitia Qur'ani zikabainishwa na sunna zako, fima shajara bainahum, katika zile ikhtilafu na kesi mbalimbali zitakazojitokeza baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wakihukumiwa na hukumu za Allah, ao waliohukumiwa wasihisi uzito katika nyoyo zao. Yani kuiridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu ni ibada, eh? Ukisha kuhukumiwa, kuridhika na ile hukumu ni katika sehemu ya ibada. Wasihisi uzito wowote fi anfusihim, la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita, katika hukumu ambazo wewe umehukumu. Wayusallimu taslima, na wanatakiwa kusalim amri. Hapo ndio watu watakuwa waumini wa kweli. Tayib, hiyo ni Suratu Nisai aya ya 65. Lakini katika Suratul Hashri Allah anatuelekeza wama atakumur rasulu, hukumu alizokuja nazo akawaletea mtume wenu, fakhudhuhu, hizo ndiyo hukumu za kuzichukua na kuzifanyia kazi. Wama nahakum anhu, na zile hukumu na sheria alizowakataza akawambia hizi haramu, fantahu, komeni katika sheria hizo, hizo zishakuwa batil maadamu amekuja Bwana Mtume akawaeleza hukumu ya hili ni hii, hukumu ya hili ni hii. Hukumu nyingine zote zitakuwa batil na hazitakuwa na maana yoyote. Waqala taala, katika Suratu Nisai Allah anarudi tena anasema, inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, sisi tumeteremsha kwako wewe Muhammad. Kadhalika khitabu hiyo unazungumzwa wewe, nazungumzwa mimi, kila mmoja wetu anaambiwa na Mola wetu, anzalna ilaika alkitaba, tumekuteremshia kitabu bilhaqi, kitabu kilichoshikamana na haki na ukweli. Faida yake nini ya Rabbi? Anatuambia litahakuma baina nnasi, kitabu hiki ndiyo mahakama, kitabu hiki ndiyo chenye hukumu, ili uwahukumu watu bima araka Allah, kwa mujibu wa vile alivyokufahamisha Allah.
Wala takun lilkhainina khasima, wala wewe kwa wale watu makhiana makhain usiwe mtetezi wao, usiwatetee makhain ambao hawataki kuhukumiwa na kitabu cha Allah. Tayib, wa binaan ala hadhihi nususi, na kwa kujengea nasi hizi alamirati, zilizoamrisha bitibai, kufuata ma anzala Allahu taala, kile alichokiteremsha Allah mtukufu, wa tahakimi rasuli, na kumfanya hakimu bwana mtume, wa sunnatihi, na kuishi na mafunzo yake, fi kulli ma yanshau, katika kila jambo linalozalikana, min muamalati baina nnasi, katika muamala wowote baina ya watu, wanahiyati an kulli mukhalafatin, na nasi hizi zinakataza hatutakiwi kwenda kinyume lillahi wa rasulihi, na amri zake Allah na mtume wake. Tumefahamiana eh? Tayib, binaan ala hadhihi nususi, kwa kujengea nasi hizi alamirati, nasi zenye kuamrisha bitibai ma anzala Allahu taala, kufuata zile hukumu alizoziteremsha Allah subhana, wa tahakimi rasuli sallallahu alayhi wasallam wa sunnatihi, na kumfanya hakimu bwana mtume na sunna zake, fi kulli ma yanshau, hapo fi kulli ma yanshau, katika jambo lolote litakalozalikana, jambo lolote litakalotokea, zama zozote litakalotokea jambo hilo, min muamalati baina nnasi, katika muamala baina ya watu, wanahiyati, na dalili zenye kukataza, an kulli mukhalafatin, aina zote za kwenda kinyume, lillahi wa rasulihi, na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo kila jambo litakalokuja, iwe mwaka huu, iwe mwakani, lolote lile, ni wajibu wetu lirejeshwe katika Qur'ani na sunna zake, na kulirejesha huko, kwa kuwa hatuna uwezo wa istimbati. Mungu aliwaandaa wanawazuoni wakafanya kazi hiyo. Ndiyo maana ukaona kuna vitabu vya sheria vya fiqhi, utayakuta mambo ya muamala huko, muamala baina ya mja na Mola wake, muamala baina ya mtu na mtu, utaukuta huko, kama tulivyosomeshwa katika darsa zilizotangulia. Tunakwenda pamoja eh? Binaan ala dhalika, kwa kujengea hayo yaliyotajwa, yuaddu huhisabiwa, yuaddu huhisabiwa, man yakhtar, yule mtu atakayezichegua, minal ahkami, miongoni mwa hukumu, ghaira makhtarahu Allahu wa rasulu, sio zile sheria alizoziteua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faqad dhalla dhalalan baida, huyo mtu anahisabiwa kuwa amepotea upotevu wa mbali kabisa. Mtu yoyote atakayeziacha hukumu za Allah akenda akatengeneza zake, alafu akadai kuwa hizo ndiyo hukumu, faqad dhalla dhalalan baida. Haya ni maneno tunayasoma hapo, lakini Qur'ani imekuja, waman lam yahkum bima anzala Allah, mtu yoyote atakaye hukumu kwa hukumu ambazo sio alizozileta Allah kupitia Qur'ani na sunna za mtume wake, anasema faulaika humul kafirun.
Kisha ikaja faulaika humu dhalimun, kisha ikaja faulaika humul fasiqun. Ili mradi kuziacha hukumu za Allah, hilo ni kosa kubwa kabisa kabisa. Sawa, wala hakuna faida kujiita muumin, wala hakuna faida kujiita Muislamu ikiwa hukumu za Uislamu wenyewe hauishi nazo. Tuko pamoja? Narudia tena, binaan ala dhalika, kwa kujengea haya tuliyoyasoma katika aya zilizotangulia hapo, yuaddu, huhesabiwa, man yakhtaru, yule atakayezichagua, minal ahkami, katika hukumu, ghaira makhtarahu Allah, akachagua hukumu sio zile alizozichagua Allah kutuletea, wa rasuluhu, sio zile alizozichagua mtume wa Allah. Anahisabiwa nini mtu huyo? Qad dhalla dhalalan baida, huyo mtu amepotea upoteaji wa mbali sana. Na kwa maana hiyo Muislamu hata kama atapelekwa mahala pataitwa katika sehemu za mahakama, maadamu hazihukumiwi kwa kitabu cha Allah na mtume wake, hata kama utahukumiwa utakubali kwa sababu ya dunia, lakini hiyo siyo hukumu, na mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesi hiyo haijasomwa. Tumefahamiana? Tunakwenda mbele. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, wama kana limuuminin, hakuna nafasi kwa muumini yoyote wa kiume, wala muuminatin, wala hakuna nafasi kwa muumini yoyote wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu, akishakuhukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake amra, akihukumu jambo lolote lile, hii hukumu yake ni hii, hili hukumu yake ni hili, kasha hukumu Mwenyezi Mungu, hakuna haki kwa mtu anayejinasibisha kuwa yeye ni mu'min an yakuna lahumul khiyaratu, kuwa tena na khiari, min amrihim, katika mambo yao yote. Ukijifunga kwamba wewe ni mu'min, ili uendelee kubaki humo, ni lazima uishi na hukumu za Allah. Ndio maana Mungu akasema ma kana limuuminin wala limuumina, hana nafasi muumini wa kiume wala wa kike. Tunakwenda pamoja. Wa man yaasi llaha, atakayeziacha hukumu za Allah, wa rasulahu, akaacha mafundisho ya mtume wa Allah, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo mtu amepotea upoteaji wa wazi wazi kabisa. Kwa hivyo mtu yoyote asiyohukumu kwa mujibu wa kitabu cha Allah, huyo mtu amepotea upoteaji wa wazi wazi. Wa amma fi sunnati, ama katika hadithi, fal ahadithu kathiratun aidha, hadithi nazo ni nyingi. Minha ma rawahu al-Bukhari 2797 namba ya hadithi, wa Muslim 1835 an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, man ataani, yoyote atakayenitii mimi, faqad ataa Allaha, huyo mtu atakuwa tayari amemtii Allah. Wa man asani, na atakaye ni aswi mimi Mtume, faqad asa Allaha, huyo mtu atakuwa amemuasi Allah.
Wa minha qauluhu sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, namuapia Allah nafsi yangu iko katika mamlaka yake, la yu'minu ahadukum, hawezi kusifikana na imani mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan lima jiitu bihi, matamanio yake yawe yanafata kile ambacho mimi nimekuja kwa ajili ya hicho. Dhakarahu al-Imamu Nawawi, hii hadithi ameitaja Imamu Nawawi fi matni al-Arbaina an-Nawawiya, katika matni ya Arbaina Nawawi ikiwa ni namba 41. Wakala, akasema Imamu Nawawi, hadithun sahihun. Wa qauluhu, na kauli ya Bwana Mtume, alaikum bisunnati, katika maisha yenu yote mujilazimishe kuishi na mafunzo yangu, mujilazimishe kuishi na mafunzo ya Mtume. Alaikum bisunnati. Kwa hivyo ukiwa katika kazi, alaika bisunnati nabiyika. Ukiwa mfanya biashara, alaika bisunnati nabiyika. Ikiwa unataka kwenda kuoa, alaika bisunnati nabiyika. Unataka kugombea uwakilishi, alaika bisunnati nabiyika. Ukiwa katika kiti cha mwisho, alaika bisunnati nabiyika. Mahama kunta, popote utakapokuwa, huo ni wajibu wako. Kwanza uangalie mafunzo ya mtume wako, sehemu unayokwenda yatatekelezeka. Tuko pamoja eh? Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi. Wa qauluhu, na maneno ya Bwana Mtume yanasema, taraktu fikum ma in akhadhtum bihi, mimi ninaondoka lakini ninakuachieni mambo ambayo kama mutayakamata mambo hayo, lan tadhillu, hamtapotea baada yangu mimi. Kitu cha kwanza ninachowaachia, Mtume anasema kitab Allah, naondoka na waachia kitabu cha Allah, wa sunnati, na mafunzo yangu. Riwaya hii imekuja wa sunnati, eh? Iko riwaya nyingine wa itrati ahli baiti, eh? Naondoka lakini kitabu, kama mtaishi na kitabu hamtapotea. Sasa kuishi na kitabu Waislamu sio maana yake Suratul Fatiha kuja kuswalia. Kuishi na kitabu maana yake ni kuishi na hukumu zilizokuja katika kitabu, kuishi na sunna za Mtume, kuishi na mafunzo ya Bwana Mtume aliyotufafanulia kutoka katika kitabu. Huko ndiyo kuishi na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume. Tumefahamiana eh? Sio kwa sababu misahafu iko ndani. Sisi hatuishi na Qur'ani, umefahamu? Hatuishi na Qur'ani kwa sababu tuna misahafu ndani ya makabati. Kuishi na Qur'ani maana yake tukioa tunaoa kwa mafunzo ya Qur'ani, tukiacha tunaacha kwa mafunzo ya Qur'ani, tukiuza tunauza kwa hukumu za Qur'ani, tukinunua, tukikodisha, tukitawalana, tukiongozana, tunaishi na Qur'ani. Hapo ndiyo tutakuwa tunaishi na Qur'ani. Tunafahamiana Waislamu? Tayib, tukiendelea na maneno ya Bwana Mtume, Mtume anatuambia hivyo. Rawahu Abu Dauda na Imam Maliki katika kitabu cha Muwatta. Anasema shekhe, hadhihi ladillatu min alqurani wassunna, hizi ni dalili na ushahidi kutoka katika Qurani na sunna za Mtume. Wadhihatun, ziko wazi, fi wujubi ittibai lahkami allati, katika kuwa ni wajibu Kuzifuata hukumu ambazo sharaaha Allahu azza wa jalla lilibadi, ameziweka mwenyewe Allah kwa waja aliyowaumba, fi kitabihi, ameziweka katika kitabu chake. Tizama sisi tunapoingilia kati msafara, Aliyotuumba Mwenyezi Mungu, aliyeumba dunia Mwenyezi Mungu, mifumo yetu na maisha yetu yote anayajua Mwenyezi Mungu, katengeneza hukumu kwa mujibu wa sisi viumbe aliyotuumba. Sisi tumekuja duniani tumeingilia kati, tukaziona hukumu za Mwenyezi Mungu tuzipe likizo, eti tunakaa kutengeneza hukumu sisi wenyewe. Nani alikwambia mwanadamu anaweza akajikontrol na kujidhibiti mwenyewe? Na ndio maana ukaiona dunia miezi mitatu inaweza ikapelekwa sheria mahala, baada ya wiki mbili ikenda ikabadilishwa, baada ya kuonekana sheria hiyo kikwazo ima kwa watu fulani au kwa taasisi fulani. Kwa sababu gani? Mwanadamu hataki kujibana mwenyewe, haiwi. Ndio maana Allah akatuwekea sheria, kwa sababu yeye ndio aliyotuumba na anajua yale tutakayoyafanya katika dunia. Umefahamu? Wewe umepangishwa katika nyumba ya mwenye nyumba, alafu unakwenda kumpangia sheria mwenye nyumba. We akili unayo? Sema kilillahi taala. Akili kweli tutakuwa tunayo hapo? Umepangishwa, mwenyewe kashajenga nyumba yake, limekamilika kila kitu, kashakupangisha mkataba tayari, umehamia, nataka uishi hivi kwa mujibu wa mkataba. Ukishakuhamia mule ndani, unauona mkataba wake haufai, unaandika wewe mkataba, unamwambia tutatumia mkataba huu. Hebu niambie kweli, akili ipo hapo? Kwa hivyo si hatuna akili, huo ndio ukweli, hatuna akili. Tangaza mahala popote pale, hatuna. Naam. Tayib, tunaendelea. Ataarifu bibaadhi, ndipo almustalahati. Nimeruka kidogo. Hadhihi aladillatu, dalili hizi min alqurani wa sunna, wadhihatun, ziko wazi Waislamu, fi wujubi ittibai alahkami, katika uwajibu wa kufuata hukumu allati sharaaha Allahu, ambazo Mungu mwenyewe ameziweka azza wa jalla, lilibadi, amewawekea waja wake, fi kitabihi, kupitia Qur'ani yake, wa ala lisani nabiyihi, na kupitia ulimi wa mtume wake. Qala taala, kwa kutahadharisha Allah mtukufu anasema, falyahdhari alladhina, wawe na hadhar, wawe na hadhar wale ambao kwamba yukhalifuna an amrihi, wanaokwenda kinyume na maelekezo yake Allah na amri zake Allah na hukumu zake Allah. Kwa nini? Antusibahum fitnatun, kama wataendelea na mwenendo huo, Allah anasema watu hao watafikwa na mitihani katika dunia, hawatakuwa salama. Au yusibahum adhabun alim, au kama watakufa wakiziacha hukumu za Allah, watakuja kufikwa na adhabu kali yenye kuumiza. Tunakwenda pamoja. Ataarifu. Sasa kuna ufahamisho bibaadhi almustalahati alfiqhiyya, kwa baadhi ya mustalahati alfiqhiyya. Mustalahi ni makubaliano ya wana jambo fulani kwamba wakisema hivi wenyewe wanakusudia maana hii, ndiyo mustalahati. Sasa tunaanza katika mustalahati. La budda qabla albad'i, ni lazima kabla ya kuanza au kuingia biabwabil fiqhi, katika milango ya fiqhi, wa masailihi, na kuingia katika masala ya fiqhi, mina taarifi, kwanza tufahamu bibaadhi almustalahati alfiqhiyya, Baadhi ya mustalaha za kifikihi, allati taduru alaiha, mustalahati ambazo huzunguka katika mustalahati hizo, ahkamul fiqhi, hukumu za fiqhi, fi jamii labwabi, katika milango yote. Wa hadhihi lmustalahatu, na mustalaha hizi, hiya, tunaanza mustalaha wa kwanza, alfardhu. Ili neno fardhi likitumika katika fiqhi ya sheria ya Kiislamu panakusudiwa kitu gani? Ukiambiwa swala fardhi, ukiambiwa kukoga janaba ni fardhi, ukiambiwa kwenda kuhiji ni fardhi, ili neno fardhi linakuwa pamekusudiwa nini? Sijui mmenifahamu eh? Tayib. Shekhe anasema ukiona mahala popote pemeandikwa alfardhu katika mustalahati za kifikihi, maana yake alfardhu huwa ma, fardhi ni jambo ambalo talaba shar'u, imetaka sheria ya Kiislamu, fi'ilahu, jambo hilo litekelezwe, talaban jazima, utakwaji wa lazima. Ukiona neno swala ni fardhi, maana yake unatakiwa kuswali, utake usitake, uwe na furaha usiwe na furaha, ni wajibu wewe kuswali. Ndio ukiambiwa swala fardhi, maana yake ni hiyo. Tumefahamiana? Anasema alfardhu huwa ma talaba shar'u, ni jambo ambalo inataka sheria, fi'ilahu, kulitekeleza jambo hilo, talaban jazima, utakwaji wa lazima, bihaithu, kwa namna ambayo yatarattabu ala fi'lihi, utungamana ikiwa mtu amelitekeleza jambo hilo panafuatana na nini? Athawabu. Jambo likiwa la fardhi ni lazima ulitekeleze, na ukilitekeleza, katika kulitekeleza kwako kunaambatana na wewe kupata thawabu. Tayari hapo? Tayib. Kama yatarattabu ala tarkihi aliqabu, kinyume cha kutekeleza jambo la fardhi ukiliacha panatungamana na adhabu. Mtu akienda shamba anatakiwa kukoga janaba, asipokoga janaba mpaka wakati wa swala ukafika hakukoga, kwa maana hawezi kuswali, atapata dhambi kwa kutokukoga janaba. Na kwa kuwa ni wajibu akoge janaba, anawajibika kusoma ilmu ya fikihi itakayokumuelekeza akogeje janaba. Wanasema ma la yatimu lwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Jambo lolote la wajibu lakini haliwezi kutekelezeka isipokuwa kuna jambo jengine, ilo jambo jengine katika kutekeleza hili nalo hilo ni wajibu. Tunafahamiana? Tayib. Mithaluhu, mfano wa hiyo fardhi, aswaumu, ni ibada ya funga. Fa inna shar'a alislamia, kwani sheria ya Kiislamu talabana, imetutaka sheria ya Kiislamu bifiilihi, kuitekeleza funga, mutalabatan jazimatan, utakwaji wa lazima. Sawa eh? Sheria ya Kiislamu imetutaka Waislamu kutekeleza funga ya Ramadhani utakwaji wa lazima, hakuna khiari. Wama kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara.
Kwa hivyo kufunga hakuna khiari ya mtu. Mwaka huu ninayo futari nitafunga, mwaka huu futari sina sifungi. Huo mwaka wa kukosa futari si ndio panatakiwa ufunge? Kwa sababu hata chakula mchana huna, au sio? Ukifanya vingine itakuwa wewe mpumbavu tu. Huo mwaka wa kuwa huna futari, maana yake chakula mchana wewe huna, basi ndio mwaka wa kutakiwa kufunga. Tumefahamiana hapo eh? Allah tabaraka wa taala anasema kutiba alaikumu siyam. Ili neno kutiba ndiyo furidha, ndiyo ile fardhi eh? Fa idha sumna, tutakapofunga sisi, tarataba ala hadha siyam, itafungamana na kuongozana na hii funga tuliyofaradhishiwa, athawabu, tutapata malipo fil janna. Wa idha lam nasum, kama hatukufunga, tarattaba ala dhalika aliqabu finnar, kuadhibiwa katika moto. Hiyo ndiyo maana ya fardhi. Ukisikia wafuridha, sawa eh? Ukisikia furidha ala almuslimina, elewa jambo lenyewe ni hilo, maana ya fardhi ni hiyo. Pili, alwajibu, wajibu. Walwajibu, na wajibu, mithlu lfardhi, ni mfano wa fardhi, tamaman, kwa ukamilifu. Wajibu na fardhi ni kitu kimoja, lakini fi madhhabi Shafi'i rahimahullahu taala, kwa madhehebu ya Shafii fardhi na wajibu ni kitu kimoja eh? La farqa bainahuma abadan, havitofautiani wajibu na fardhi kwa madhehebu ya Imamu Shafii, illa fi babil haji, isipokuwa katika mlango wa hija. Mlango wa hija fardhi na wajibu ni vitu viwili tofauti kwa madhehebu ya Kishafii, lakini kwa madhehebu kama Hambali fardhi ni kitu kingine na wajibu ni kitu kingine, hata katika swala. Tumefahamiana? Lakini sisi tunasoma fiqhul Islam ala madhhabi al-Imami Ash-Shafi'i. Falwajibu, wajibu fi babil haji, katika mlango wa hija, huwa ma, ni jambo ambalo la yatawakafu alaihi, hapasimami kusubiri jambo hilo, sihatul haji, kuswihi ibada ya hija. Ibada ya hija itaswihi hata kama halikufanywa lile jambo la wajibu katika upande wa hija eh? Lakini katika swala ukiona wayajibu sawa eh? Wayuftaradhu ina maana moja, lakini katika upande wa hija ndio hivyo. Wa biibaratin ukhra, kwa maelezo mengine, la yalzamu min fautihi, hailazimu kwa kukosekana wajibu, fautul haji, kukosekana ibada ya hija, wa butulanuhu, na kubatilika ibada ya hija. Katika hija ukikosa wajibu, hija yako ipo. Katika swala ukikosa wajibu, swala haipo. Tumefahamiana? Wadhalika mithlu ramyi ljimar, na hilo jambo la wajibu katika hija mfano wa kwenda kurembea katika yale maguzo matatu. Hata kama ukurembea, ibada ya hija yako imeswihi, isipokuwa kutakuwa na hukumu nyingine utakazopewa. Sawa eh? Ehe. Wal ihramu min almiqati, na kuhirimia katika vituo. Tunapokwenda kuhiji, unaweza ukahirimia hapa kwenu Zanzibar, ibada yako ya hija ukaanza nayo hapa, ila ukisha kuhirimia kuna mambo yataanza uharamu toka ukiwa hapa. Lakini kinyume na hivyo, kama unakwenda kuhirimia, ukifika labda unashukia Madina, utafanya ibada zenu siku 7 8 kule Madina. Munapotaka kuelekea Maka, munakoga na kujisafisha, munakuja zenu mpaka Masjidu Dhulhulaifa.
Mkifika pale mnaswali rakaa mbili za ihram, ndio munahirimia sasa, munaingia katika mabasi, labbaika Allahumma labbaika. Lakini unaweza usihirimie hapo, ukaja ukahirimia Maka kabisa bila ya kuhirimia pale katika kituo chako, hija yako itakuwa iko sawa, lakini utalazimika kutoa fidia kwa sababu ukuhirimia katika kituo ambacho ulipaswa kuhirimia. Tunakwenda pamoja. Tayib. Wa ghairu dhalika, na mambo mengine yasiyokuwa hayo, min wajibati lhaji, katika mawajibisho ya hija. Fa idha lam yaati lhaju, ikiwa hakuleta mtekelezaji wa ibada ya hija, bihadhihi lwajibati, haya mambo ya wajibu, saha hajuhu, hija yake itaswihi, walakin kana ndiyo musian, atakuwa amekosea. Wa wajaba jabru tarki hadhihi lwajibati, itawajibika tu kuunga uwachaji wa mambo haya ya wajib, bifidiatin, ushafahamu kwa kutoa fidia. Fidia yake nini? Hiya iraqatu damin, ni kuchinja mnyama, ndiyo fidia yake. Tayari hapo. Wa amma alfardhu fil haji, ama fardhi katika ibada ya hija, fahuwa ma yatawaqafu alaihi sihhatu lhaji, ni yale mambo ambayo ibada ya hija haitaswihi kama hayajaletwa mambo hayo. Wa biibaratin ukhra, kwa maelezo mengine, yalzamu, inalazimu, min fautihi, yakikosekana mambo hayo ya fardhi katika hija, fautul haji wa butulanuhu, kukosekana hija na kubatilika hija yenyewe. Wa mithalu dhalika, mfano wa mambo ya fardhi katika hija, alwuqufu biarafa. Mtume sallama anasema man fatatuhu alwuquf, mtu ambaye itamfutu kusimama Arafa, fakad fatahu lhaju, si ndio? Hija hatakuwa hana huyo. Tunafahamiana. Vile vile tawafu lifadha, tawafu ya nguzo ambayo aghalabia tunakuja kuitekeleza baada ya kurembea katika Jamratul Aqaba, ile siku ya mwezi 10. Ukisha kurembea, kama afya unayo, unaweza ukaondoka viwanja vya Mina ukaja zako Maka, ukaja ukatufu tawafu ifadha, alafu ukarudi tena Mina, kwa sababu katika zile ayamu tashriq unatakiwa ulale pale katika viwanja vya Mina. Sawa. Wa ghairu dhalika min alfurudhi, na nguzo nyingine, fardhi nyingine zisizokuwa hizo. Fa innahu, hizo fardhi, idha lam yaati biha au idha lam yu'ta biha, kama hazikutekelezwa, batala hajjuhu, hija yake mtu itakuwa imebatilika. Bado tunatembea na neno fardhi. Alfardhu lainiyu, katika fardhi zimegawika sehemu mbili. Alfardhu lainiyu, fardhi ya lazima, huwa ma, ni jambo ambalo yutlabu, linatakiwa kutekelezwa. Yutlabu, linatakiwa kutekelezwa, min kulli fardin, na kila mmoja mmoja, min afradi lmukallafina, katika mmoja mmoja wa watu walio na sifa ya kuitwa mukallaf. Almukallaf baligh aqil, sawa eh? Tena Muislamu. Almuslim albaligh alaqil huwa almukallaf. Na neno mukallaf ni yule aliyolazimishwa na sheria kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fardhu ainiyu ni lile jambo ambalo kila mmoja wetu amefaradhishiwa alitekeleze, tena talaban jazima, utakwaji wa ulazima, Mithlu salati wasiyam, mfano wa kuswali na kufunga, walhaji na hija, ala almustatii, hii kwa yule mwenye uwezo. Fa inna hadhihi alibadati, ibada hizi tajibu ala kulli mukallafin biainihi, anawajibika kila mtu azitekeleze mwenyewe. Hata ukiwa na mapesa huwezi ukamwambia leo nimechoka sana, chukua shilingi 20,000 hiyo kanswalie swala ya dhuhuri hapo. Huwezi kufanya hivyo eh? Au nimechoka sana mwaka huu, unajua, chukua 200,000 hizi, kila siku 10 uje kuchukua 200,000 nyingine unifungie Ramadhani yangu ya mwaka huu. Haikubaliki. Au ukaona mimi uwezo nao, lakini kwenda kuhangaika huko Maka tabu bwana, kwanza ninakulipia tena katika ile taasisi ya Maalim Shaharani nzuri sana, na kulipia uongozane naye yule ukahiji, alafu nakupa dola 5,000 hizi hizi, nenda ukatumie unachotaka, maadamu wewe mwenyewe huumwi mzima, huwezi kumtuma mtu akakuhijie. Tumefahamiana? Hiyo ndiyo fardhi gani? Ainiyun. Nne, alfardhu lkifaiyu. Bado tumeluka eh? Anawajibishiwa kullu mukallafin biainihi wala yaktafi au wala yuktafa biqiyami ba'dhi almukallafina biha duna albaqina, hapatatoshelezwa au hapatatekelezwa ibada hiyo au haitekelezeki ibada hiyo kwa kutekeleza Waislamu wengine eti iwe kwa niaba ya wengine. Kama tunavyoswali humu watu saba, wengine wanaangalia mpira, haiwezi kuwa ndio tuwaswalie wao. Ushafahamu eh? Hakuna ibada hiyo, hiyo ndiyo fardhun ainiyun. Tayari tumalizie alfardhu lkifaiyu, fardhu ya kutoshelezana. Huwa ma kana mutalaban bifiilihi majmuu lmuslimina, fardhu kifaya tunatakiwa Waislamu wote tuitekeleze. La sawa eh? La kullu wahidin minhum, sio kila mmoja katika wao, sawa eh? Bimaana, kwa maana annahu idha kama bihi ba'dhuhum, wakisimama kuitekeleza fardhi lkifaiyu baadhi ya Waislamu, inakuwaje? Kafa, inakuwa imeshatosha. Wasakata alithmu, na yataanguka madhambi ani akharina, wale wengine waliokuwa hawakufanya hawatapata dhambi. Wa idha lam yaqum bihi ahadun, ikiwa hata mmoja hakulifanya jambo lile, athimu, wote watapata dhambi. Wa aswa ujamia, na wote watakuwa wameasi. Wa mithlu dhalika tajhizul mayit, mfano wa fardhi kifaya, suala zima la kumuandaa maiti, kuanza kumkosha, sawa, kumtia katika sanda, sawa, kumswalia, sawa, kwenda kumzika. Haya yote mambo manne ni fardhi kifaya. Kama watu wa mtaani wote hapa tutajua fulani kafa, tena Muislamu, ikawa hatukumshughulikia mpaka kaliwa na kunguru, sote tutakuwa tumepata dhambi. Lakini watu wa hapa wote tukawa tumejua fulani kafa, lakini hatukwenda kumshughulikia, akajitokeza Muislamu mmoja tu akamkosha yeye, akamtia sandani, akatafuta keri, akamleta msikitini au pale pale nyumbani kwake akamswalia, akatafuta keri kumpeleka hapo, akawalipa watu, nichimbieni shimo, akamzika. Yeye atapata thawabu, sisi wengine tuliobaki hatupati dhambi, kwa sababu ule wajibu ni wa watu wote, hakufaradhishiwa mtu mmoja peke yake. Sijui tunafahamiana hapo eh? Fardhi kifaya.
Lakini pamoja na kwamba akitekeleza mtu mmoja ule wajibu umeondoka, lakini kuna idadi ambayo Mtume amesema anapokufa Muislamu wakakusanyika Waislamu idadi angalau ya watu 40, watu ambao la yushirikuna billahi, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawakubalia dua zao. Kwa hivyo anapokufa mwenzetu tusiangaliwe nimezaliwa naye namna gani, bali tuone tuna wajibu wa kumuombea dua, angalau tukamilishe ile idadi ili huyo mtu apate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Lakini siku hizi kwa kuwa tulivyokuwa hatuna dini wala hatuna ule uchungu wa kumuombea dua Muislamu mwenzetu, mtu anaweza akaja msikitini aladeki, basi maiti yuko hapa anataka kuswaliwa, yeye akaamua siwapo huko ataswalia tu, haoni umuhimu wa kumuombea dua Muislamu mwenzake, eh? Wakati Allah anamwambia mtume wake, wastaghfir li dhambika, omba msamaha kutaka Mungu akusamehe makosa yako, walilmuuminina, uwaombe msamaha na nani? Waumini. Jua limekwisha, tumalizie. Wa mithlu zalika tajhizul mayiti wassalati alaihi fa in sawa, eh? Fa inna wajiba, ndiyo almuslimina, hakika ya wajibu kwa Waislamu, idha mata fihim mayitun, akifa kwao mtu, an yaghsiluhu, kumkosha, wayukafinuhu, kumtia katika sanda, wayusallu alaihi, kumswalia, thumma yudfinuhu, kisha wakamzike. Haya ni fardhi, eh? Lakini tofauti yake na ile fardhi ya ain kwamba haya yamefaradhishiwa watu wote. Katika swala umefaradhishiwa wewe peke yako, hasimami mtu mwingine kukuswalia. Sawa. Fa idha qama bihadha alamal, wakisimama kuitekeleza amri hii, baadhu lmuslimina hasala almaqsudu, yatapatikana yale malengo. Wa idha lam yakum bihi ahadun, kama hakuna hata mmoja aliyosimama juu ya hili, aswau jamia, wote watakuwa wamemwasi Allah, wa athimu, na watakuwa wamepata madhambi, litarkihim hadha alfardha alkifaiya, kwa kuacha kwao fardhi hii ya kutoshelezana. Insha Allah, tumeshajua nini fardhi, tumejua nini wajibu, tumejua fardhi na wajibu wanatofautiana katika ibada zipi kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Shafii, lakini tumefahamu tofauti ya fardhi aini na fardhi kifaya. Insha Allah, kesho Allah akituwafikisha tutakuja kuendelea katika kitu kinachoitwa arrukunu, nguzo. Allahumma ya rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma faqihna fi ddin wa allimna ta'awila wa tafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mimi na swala moja, samahani. Wakati wa Bwana Mtume, wakati wa maswahaba baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walitofautiana katika masuala ya wajibu, sunna.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wao walitofautiana katika kusema hivi, kwa sababu kwa mujibu wa dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbal, tashahudi ya kwanza yeye anasema wajibu, Imam Shafii sunna, na haiwi kama wanazuoni hawa wameleta vitu ambavyo huko nyuma vilikuwa havipo kwa masahaba, kama kuongeza kitu labda. Na tunaambiwa dini tusiongeze chako.
Mboni unawahukumu sasa? Kwani wewe umefahamu kwamba hao mabwana wameongeza kitu?
Hao mabwana hawajaongeza kitu, hawajaongeza kitu, isipokuwa unatakiwa kufahamu Mtume alipokuwa akisomesha alikuwa anasomesha kama tunavyokaa sisi tukasoma. Miongoni mwetu kila mmoja ana ufahamu wake. Anapoondoka hapa, kila mmoja ukimwambia apitishe kitabu hiki atapitisha kwa mujibu wa ule ufahamu aliopewa na Mola wake. Watu wote watakuwa wanataka kulifahamisha jambo lile, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu humpa ufahamu wake. Alafu usifikirie maswahaba wote wakati alipokuwa anasomesha Bwana Mtume walikuwa wote wanakusanyika. Wengine walikuwa wafanyabiashara, wengine walikuwa wakulima. Kwa hivyo wengine walikuwa wanakuja kupata taarifa kutoka kwa maswahaba waliokuwapo mbele za Bwana Mtume. Kwa hivyo yule aliyefahamu kutoka kwa sahaba huyu akienda zake Makunduchi atasomesha vile alivyofahamu yeye kutokana na sahaba yule, na huyu aliyefahamu kutoka kwa sahaba huyu akienda zake Nungwi atasomesha kwa mujibu alivyofahamu kwa sahaba huyu. Hakuna aliyoongeza kitu chochote.
Sababu kuna pahala mimi nilipata kwenda hizi takbira za miguro,
Ulipata?
nilipata kwenda kuna pahala nikakaa darsa, wanasema hizi takbira za miguro kwa wao wajibu, dhehebu jingine wanasema sunna. Na ikiwa kama utaleta takbira ya kiguro, mfano unaswali peke yako, utajua sehemu fulani sijaleta hizo za miguro, wanasema ulete sijida tusahawi.
Haya, nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine somo ukiwa kule kwa yule mwalimu, mimi nikuombe umuulize yule mwalimu, atakuwa na ufasaha wa kukutolea ile fatwa juu ya lile, kwa sababu ndo anakuwa katika ile sura ya lile somo analolisomesha. Lakini ukija ukaniuliza mimi somo la huko, bora uniulize mimi kama mimi, usiniambie niliwahi kwenda sehemu fulani nikasikia namna fulani namna fulani. Itakuwa kama unatuchezeshea mechi.
Tujalie
Ushafahamu? Ngoja kwanza basi, ushanifahamu eh? Ehe. Lakini hata ukisikia huyu anasema wajibu, huyu anasema sunnatu muakada, bado iko pale pale. Sisi tumesoma kwa madhehebu ya Imamu Shafii, wajibu na fardhi ni kitu kimoja, ndio maana akakutofautishia. Lakini madhehebu nyingine wao wajibu na fardhi ni vitu viwili tofauti. Wajibu kwa madhehebu nyingine kwetu sisi ina sawasawa na sunnatu muakada. Sawa? Haya, naam.
Mwalimu, kwa mujibu wa somo tulivyosoma hapa ni kwamba aliyehukumiwa, na inawezekana ikawa kweli kafanya kosa, mpaka leo bado hajahukumiwa. Je, hali yake huko mbele itakuwaje? Na je, hawa mahakimu ambao wanahakimu kwa mujibu wa kanuni nao vile vile hali zao pia zitakuwaje?
Subhanallah, yani ni suala zito na gumu. Aliyehukumiwa japo jambo atakuwa amelifanya. Kwa mfano, tunakwenda katika hukumu ya Kiislamu jamani, Hatupingani na yaliyoko katika dunia. Huyu mtu kama kweli umepatikana ushahidi wa kuwa kazini, sawa, ushahidi wake si tunaujua, sio kwenda kupima hospitali. Ushahidi wake aonekanwe na watu wanne wenye adabu zao, uzi ukiwa ndani ya tundu ya sindano, sawa. Ikithibitika hivyo, hukumu yake apigwe mawe. Kama ikiwa huyu mfanyaji wa hili jambo hajapata kuoa, huyu mtu atandikwe bakora 100. Lakini ikiwa tu tunachukua kwamba huyu mtu kwa vipimo vya hospitali kazini, alafu anakwenda kufungwa miaka 30, hii hukumu siyo hukumu yake, wala ushahidi uliotumika Sio ushahidi katika kosa la zinaa. Tunazungumza katika dini, eh? Hatuzungumzi tukiwa nje ya dini. Sio ushahidi wa zinaa. Ushahidi wa zinaa si kwa kupima, ushahidi wa zinaa si kwa kutia vidole mtu akaona barabara ishakuwa inapitika hii Magomeni siku hizi. Ushafahamu bwana? Sio hivyo. Ushahidi wake lazima uonekane, uzi ndani ya tundu ya sindano. Kinyume na hivyo, akija akafungwa huyu mtu kwa Uislamu, huyo mtu amedhulumiwa. Na hili kosa hata kama kalifanya kweli, muda wa kuwa hajafa, Mungu anayo haki ya kumsamehe ikiwa huyu mtu ametubia kabla ya kufa kwake. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, huyu anaweza akasamehewa. Huyu aliyehukumu huyu, maana yake anabifu na huyu aliyehukumiwa, kamdhulumu. Na Mtume anasema atadiruna manil muflis, sawa eh? Mnamjua muflisi ni nani? Muflisi ni mtu anaondoka na maibada tele hapa, lakini kumbe alimtukana huyu, alimdhulumu huyu, alimtukana huyu. Siku ya Kiyama zinakwenda kuchukuliwa haki za watu kupewa waliodhulumiwa. Sasa huyu ana hatari huyu, kwa sababu huyu hata toba yake inakuwa ngumu, kwa sababu toba ya kumdhulumu mtu mpaka umfate mwenyewe uliomdhulumu, na kumhukumu mtu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah, hiyo ni dhulma. Jamani, tuko katika dini kwanza, eh? Tukitoka nje tutakuwa na yetu, lakini mmeniuliza katika dini, inabidi nijibu. Tumefahamiana, eh? Hiyo itakuwa ni nini? Ni dhulma. Kwa hivyo maalim, sijui nitakuwa nimeshafika katika jawabu. Ehe, basi tujitahidi sana. Hadithi ya Bwana Mtume anasema alqudhatu thalatha, makadhi mbele za Mungu wako wa aina hiyo tatu. Akasema ithnani finnari, moja kwa moja, yani lugha ya kwetu nasema hakupepesa, eh? Ithnani, mmoja katika watu ambao wanakwenda motoni ni yule mtu anayehukumu si kwa kitabu cha Allah, na wa pili anahukumu kwa kitabu cha Allah, anaijua hii ndiyo haki hapa, huyu kesi hii kashinda huyu, lakini kwa kuwa kachomekewa kitu fulani akaamua kuipinda ile hukumu, akampa haki asiyekuwa na haki, na huyu naye motoni. Ni kadhi mmoja tu anayekwenda peponi, hakimu mmoja aliyehukumu kwa kitabu na akampa mtu mwenye haki haki yake kwa mujibu alivyofahamu.